Mchome hao ambao walikuwa wanaandamana jana kwamba kama hawajatendewa haki hivi, kwanza wana Simba wenzako unajua
Si ndo wale ambao Mangungu wanaita wapuuzi.
eh?
Wewe unashindwa kuandamana, watu wasajili wachezaji wazuri, wasajili wachezaji wenye viwango, wasajili wachezaji wenye uwezo wa kushinda dakika 90, unaenda kulalamikia penalty. Wewe uko serious kweli?
Na Simba bila penalty kama itoboi,
Kama itoboi bila penalty hatutoboi, kwa sababu ukiangalia hata anaongoza kwa magoli Saido. Goli 4, goli 5, 4 za penalty. Ina maana Simba tunapewa sana jamani, tuwe na shukurani.
mnapewa au mnaweka sana pressure kwenye lango la mpinzani afu
Sasa kwa nini kama tunaweka pressure mbona hatufungi magoli ya kawaida?
ndio maana mnafanya madhambi.
Mazambi gani babu, kwani timu zingine hazifanyiwi mazambi? Marefu wanameza filimbi, sema timu zina uwezo wa kushinda dakika 90, huwezi kuona malalamiko, wanashinda magoli ya move. Inachukua. Unajua Simba tunashinda magoli ya nani? Ya short pieces ndio mengi, magoli ya penalty, ya kile goli amechukua amempiga huyu kaminya huyu. Yale muda sana, labda ile mechi tulomwaga mbolea ile ya Tabora tulomwaga mbolea uwanjani.
Mechi ipi? Kwani uliona?
Ile mbolea tulikuwa tunaotesha majani vizuri.
Ndio mkafanikiwa.
Ndio tukafanikiwa kushinda goli 4 za move.
We.
Lakini hizi mechi za kawaida viwanja watu wameng'aka amla kumwaga mbolea. Ndio tunasafa vile dakika za jioni.
Lakini kiwango skipo ndani ya Simba
Kiwango kipo ukilinganisha na timu gani unaocheza nayo.
unacheza nayo.
Chongo ni mfalme wa vipofu.
Kwa hiyo chongo ni
Mfalme wa vipofu. Unaweza kumuona Simba ni mbabe, ni mbabe kwa Tabora, anapokutana na babe wengine shughuli nyingine hiyo.
Usajili wa dirisha dogo ni Jobe na Fredi, na wote tumewaona. Jobe watu wengi kama wanakuwa na imani naye hivi, lakini Fredi bado. Kwa upande wako wewe?
Fredi sio mshambuliaji mbaya. Ila Fredi tunampa pressure mashabiki. Jobe tunamtia moyo. Umeona tofauti? Jobe tunampa moyo na ndio maana anaendelea kupambana. Fredi naweza nikasema ni rojo rojo. Unajua, sikiza nikwambie kitu. Unapokuwa timu namba 6 Afrika au namba 7, inabidi mchezaji unayemtaka wa quality ya level yako. Kwamba mchezaji unayemsajili ametoka timu namba 3 au namba 2.
Ndio hao.
Ile Zambia alikotoka kule ni timu namba ngapi? Ninavyozungumzia namba 2, namba 3 Afrika, hapo kuna Wydad, kuna Mamelodi.
Sasa nyinyi mnaweza kuvunja kibubu kweli mkamchukua mchezaji huko?
Nisikilize sasa, unapoenda kumchukua, sisi ligi yetu namba 5, unaenda kumchukua mchezaji wa ligi namba 10, unamleta kwenye ligi namba 5. Ina maana nani mwenye thamani na nani aliyefeli? Ushaelewa? Unajigundua wewe umefeli, umeenda kuchukua mchezaji ligi dhaifu, umemleta ligi kubwa. Kwa ni mawili, ushamba ukamfanya afeli, uoga ukamfanya afeli, kama Fred Michael kilichomtokea. Sasa hivi jamani, mbona nagusa waya sana? Sasa hivi Simba tunapaswa kwenda kuchukua wachezaji tunaoendana nao hadhi. Sisi ni brandi kubwa, tuache kuchukua wachezaji hawa bei rahisi. Kavunje kibubu kamchukue mchezaji Raja Casablanca namba 5 pale.
Wewe.
We namba 7 umefanya kitu kikubwa.
Jeuri Simba la Yanga hawana
Namba 7 tumefikaje kama tuna jeuri?
ya kuchukua kuvunja kibubu.
Sisi ni nafasi ya 7. Tumeifikaje kama tuna jeuri?
Kwa pointi zenu ambazo mmekusanya.
Pointi tumezipataje kama tuna usajili mzuri?
Ndio Simba ile ya moto kipindi kile.
Tunahitaji kutoka namba 7 tuje namba 5, tuje namba 2, tuje namba 1. Lazima tuchukue wachezaji wanaoendana na wenzetu. Ushaelewa vizuri? Unasajili mchezaji, mchukue, yaani chukua mchezaji Al Ahly bilioni 2, bilioni 3, mweke pale Simba.
Bilioni?
3, 4, tajiri tunaye. Chukua mchezaji mtaluka tu uwanjani dakika 90. Chukua mchezaji mwenye hadhi yako.
Wewe.
Simba tuna hadhi kubwa. Chukua wachezaji wenye thamani. Mchezaji ambao akamweka ubaoni ukasema mchezaji wa bilioni 2, bilioni 5 akauzika.
Na kauzi. Lakini dirisha dogo hili pia kuna watu walisajili hapa.
Wakina nani?
Sio wapinzani wako, watani wako.
Yanga sio mpinzani wa Simba, akatuacha mbali. Mbona nyinyi ni wanafiki, amseme ukweli? Yanga ni sio mpinzani wa Simba. Yanga ni mtani wetu.
Basi mtani wako naye alisajili.
Kasajili ndio.
Umeziona zile zilizoingia Josefu.
Shehani ameperform. Gwede kaperform.
Hata goli moja hakuna.
Sasa kwani yule si striker? Kwani walikwambia wenyewe wanataka striker wa aina gani?
Sio kufunga.
Wewe fuatilia, karudi interview za Ally Kamwe. Walisema, ngoja nikukumbushe, njoo waandishi nyewe nao mnasahau sahau. Alisema hivi, tunataka striker mwenye uwezo kukaa na mpira. Yaani holding striker. Na naongea Kiingereza. Striker forcing striker, mwenye uwezo wa kuforce na kukaa na mabeki watatu. Striker mwenye uwezo wa kukaba. Gwede hana hizo sifa.
Sisi tunataka magoli bana.
Wewe ndio unataka, wenyewe wataki hayo. Yanga kwani wenyewe wamekwambia wanataka magoli, sio na wafungaji wenzao?
Ndio kina
Kina Pacome, huyu nani huyu Aziz Ki, Max, si ndio wafungaji wa Yanga?
kwa sasa wewe striker hapa
Kazi yake ndio hiyo, alishasema mbona wakorofi? Akae na mipira. Akae na mabeki wawili watatu.
kwa mule aliyomo yamo.
Yamwe, we amepiga on target 5 za vichwa, wewe utampata.
Wewe kwambia tunaangalia sisi wote, unaangalia wewe mwenyewe.
Sasa on target 5 za kichwa, kama una hela njoo. On target 5 Gwede amepiga za kichwa.
Chome.
Kapiga nje ya boksi. Hadi kile mechi ya juzi.
Sasa kumbe ni nje ya box.
Kapiga nje ya boksi mshuti huo. Goalkeeper kacheza hadi kalala kaanza kuuguzwa kwanza.
Wewe umeiona mwenyewe.
Wewe hujaiona ile pale. Mimi naendaga Chamazi. Unajua sikia kwambia kitu. Tatizo watu wengi wanaangalia mpira kwenye TV. Unajua ukiangalia kwenye TV unamuona tu aliye na mpira. Ushanielewa vizuri? Mtu ambaye hana mpira umuoni. Gwede akiwa hana mpira ana mikimbio mizuri sana, anajua kujiposition. Kamera hazimfuati kwa sababu hana mpira.
Sasa hiyo mikimbiza tuitaki.
Wewe ndio uitaki, lakini Yanga wanaitaka. Yanga amekwambia nataka striker ambaye anajua kujiposition. Wewe ngoja Key Masters amerudi, utamwona Gwede.
Tutaona mengi.
Utamuona Gwede.
Na kesho wanacheza.
Kesho Key Master yuko uwanjani, Gwede yuko uwanjani, utaniambia bwana Mchome ulisema yule ni striker. Striker forcing anahitaji mtu mwenye uwezo wa kupiga pasi mpenyezo. Key Master ana funguo ya pasi. Key Master ana funguo ya magoli. Amerudi uwanjani, utakuja kuniambia.
Watakuwa niambia kesho Tanzania Prison ni wagumu kwa Yanga, lakini
Tanzania Prison ni wagumu kwa timu mbovu, sio timu kama Yanga.
hata Yanga mbona walikuwa wanakaziwaga
Wanawavimbia lakini si wanawafunga dakika za jioni.
kabombe vile.
I believe kesho keki itakuwa tamu ya birthday ya Yanga. Na natamani wananchi wae kurudi ili nikatembelea ofisi zao.
Ofisi gani?
Si hizo?
Jangwani.
Na mimi nikatoe nuksi.
Mbona ghafla?
So ghafla akirudi na mimi nitaomba nikatembelea ofisi zao.
Si mkatembelea kwa Simba?
Wapi sasa?
Sasa uliza nyinyi hapo kwenye simu yenu.
Mimi sijui ofisi pale Msimbazi.
Wapi kule Mikocheni, si Msasani, sijui wapi kule.
Makao makuu ya klabu ni wapi?
Si Msimbazi?
Ofisi makao makuu yamekodiwa yale.
Mmekodisha. Kwani pasema kuna frame
Kwa makao makuu ya Simba yako Bondi.
Si, lakini pale mmekodisha, lakini kuna ofisi kule Mikocheni, si Msasani kama unaelekea Coco Beach.
Tumekodi. Ofisi za hivyo hata Yanga si wanazo, wamepanga Salamanda, wamepanga wapi, lakini sasa hivi Yanga wana makao makuu.
Mmepanga. Lakini nyinyi mna ofisi yenu ndio mtaenda kutembelea hapo.
Mimi sijui hiyo ofisi iliko.
Kwa shida yako kubwa tu katembelee pale Jangwani.
Mimi ukiuliza makao makuu ya klabu utaambiwa pale mtaa wa Msimbazi. Hamna mtu atakayekwambia sio yuko Mikocheni wala wapi. Simba ofisi zetu za kiuni kiuni tu. Watengeneze ofisi pale Msimbazi tuione.
Mtawatu wa wapangaji.
Suna si klabu yenyewe kwani wanalipa shilingi ngapi? Kwani zile ni frame au kuna jengo kwa chini? Au kwa juu?
Fremu.
Kwa hiyo maana zile frame tu ndo zimemaliza jengo zima. Kutoka kuna sehemu kuna ofisi bwana kwa floor za juu zile.
Si ndo kwenu pale.
Wakarekebishe pale tu na ofisi na sisi bwana.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.